Maendeleo. Wakati nakata kona pale, nimekutana na kibao kinasema Moshi Vijijini mpya, lakini kwetu Moshi Mjini tunasema Moshi mpya ni sasa. Muona majina yanavyolingana, yanavyofanana. Ndugu yangu Morris, msimuone vile ni kijana mdogo sana. Ule mwili ni mwili wa ukoo tu, lakini Morris ni kijana mdogo, ninamfahamu kwa ajili ya ufanyaji kazi wake wa biashara. Ni kijana ambaye anajitahidi, anafanya biashara, anajua, kijana mwenye huruma, mnyenyekevu, anawapenda watu. Sidhani kama mapenzi haya tunayapata mjini tu, naamini mapenzi haya mnayapata hata nyie. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanamoshi Vijijini, niwapongeze sana, mmepata mtu. Lakini pamoja na kuwapongeza, nichukue nafasi hii pia kipekee sana kumpongeza kaka yangu Ndakidemi. Ndakidemi oye! Ndakidemi amefanya kazi yake aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kafanya kazi na leo amestaafu, kamwachia mwingine kijiti. Lakini nataka niwaambie ndugu zanguni, uongozi ni mzunguko tu. Leo tunamshangilia Makoi, kesho baada ya miaka 5 atakuja mwingine na atakuja mwingine na atakuja mwingine. Sasa huu mzunguko usitufanye tukagombana. Huu mzunguko usitufanye tukafarakana. Ni utaratibu tu wa chama chetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na kumwombea kura mheshimiwa mbunge, lakini wakina mama mtanisaidia, huwezi kupika bila kuwa na mafiga matatu. Ni lazima tukajitahidi. Nimesikia kuna madiwani 16. Twendeni tukawape madiwani wote kura za kishindo. CCM oye! Baada ya kuwapa madiwani wote kura, mmewapa madiwani kura, mmewapa mbunge wenu, mmempa mbunge wenu kura. Nataka niwaambie, bila kukipa hicho chuma kura hakuna kitu chochote utakuwa umekifanya. Lazima twende tukampe Mama Samia kura zote za kishindo. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Charles Makoi hawezi, Morris hawezi kutoa fedha zake mfukoni. Ni lazima aende akapige odi kwa Mheshimiwa Rais. Ni lazima aende akamlilie Mheshimiwa Rais. Sasa niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, twendeni tukachague mafiga matatu. Twendeni tukampe Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwenyekiti wetu, mama yetu, wakina mama oye! Asanteni kwa kunisikiliza.